Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu. Tumekuwa na mfululizo wa somo la kuwa kama Kristo na leo tujifunze kwenye eneo la ibada. Tunapaswa kumfanyia Mungu ibada kama ambavyo Yesu angemfanyia Baba ibada, au kama Yesu alivyofanya, au kama angekuwa katika mwili leo angemfanyia Mungu ibada. Yesu alipokuja duniani hakuja kuanzisha ibada, hakuja kuanzisha utaratibu wa kiibada. Ibada zilikuwepo kuanzia mwanzo. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5 tunaona Mungu anamtuma Musa kwa Farao, anamwambia waachie watu wangu wakanifanyie sikukuu, waache watu wangu waondoke ili wakanifanyie sikukuu. Farao anakataa, anasema siwezi kuwaacha, Mungu ni yupi na nimsikilize kwa sababu gani? Anaambia waache wakanifanyie, wakanitolee dhabihu. Sasa sio tu swala la kwamba ninakwenda kwenye ibada, ni swala kwamba ninakwenda kufanya nini. Mungu aliwaambia waache wakanifanyie sikukuu. Kwenye sikukuu kuna eneo la kufurahi, kuna eneo la ushirika. Yes, Mungu alikuwa anajua hayo kuanzia mwanzo. Lakini kwenye upande wa kufanya sasa ibada kama Kristo, hatufanyi tena kama ambavyo Mungu alikuwa anasema waende wakanifanyie sikukuu. Yesu alifanya kwa namna gani? Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema yeye Yesu katika siku za mwili wake alimtolea Mungu yule awezaye kumwokoa na mauti, alimtolea dua, alimtolea maombi, alimtolea machozi pamoja na kulia sana, na akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kuna namna Yesu aliipeleka ibada yake mbele za Mungu kama utaratibu na kwa namna ambayo inatupa leo kujifunza na sisi kufanya kama Yesu alivyofanya ili kupata matokeo ambayo Yesu aliyapata. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4, kwa habari za mwanamke Msamaria tumejifunza sana kipindi cha nyuma, na leo nataka nikuonyeshe kwa habari ya ibada. Kwenye mstari wa 21 Yesu alimwambia mwanamke kwamba saa inakuja, hata sasa ipo, ambao wamwabuduo Baba watamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo ili wapate kumwabudu. Kwa hiyo ibada ambayo Kristo anaifundisha sio tu kwa namna ambavyo yeye alifanya, alionyesha na wale ambao watafanya baada yake wataifanya kwa namna gani. Anasema kwa sababu Mungu wetu ni roho, wale wanaokuja kumwabudu au kumtolea ibada imewapasa kuondoka katika mwili na kumwabudu katika roho na kweli. Na kumwabudu katika roho ni katika Roho Mtakatifu na kweli ni katika kweli ya neno lake. Neno lake linasema kwenye Yohana 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Wakati anaongea na mwanamke Msamaria, anamuonyesha tofauti ya ibada zinavyofanyika na jinsi ambavyo zinapaswa kuwa. Kwa kawaida kabisa mwanadamu ni kiumbe cha kiibada. Mungu amemuumba mwanadamu ili amfanyie ibada. Na kama mwanadamu atashindwa kumfanyia Mungu wa kweli ibada, atatoa ibada kwa miungu mingine kwa kujua ama kwa kutokujua. Sasa hivi kuna miungu mingi. Kuna miungu Facebook, kuna miungu Instagram, kuna miungu Twitter, Skype na mitandao mingi ya kijamii imekuwa inatolewa ibada watu wakiwa hawajui au wakiwa wanajua kwamba hii ni ibada. Kwa sababu suala la ibada kwanza kabisa ni la kimahusiano na linahitaji muda. Kwa hiyo muda ambao watu wanaudevote kwenye social medias unatosha kuwa ibada kwenye hizo social media zenyewe. Ni miungu inayopokea ibada. Mtu asipotoa ibada kwa Mungu wa kweli, ibada yake inapokelewa kwa Mungu mwingine bila yeye kujua. Ndio maana tunatakiwa tujifunze kuitoa ibada kwa Mungu. Yesu alifundisha mambo kadhaa ambayo nakuonyesha hapa. Yesu alimwambia mwanamke Msamaria, maana mwanamke alimwambia sisi tunaabudu katika mlima ule, kama ambavyo watu wengi sasa hivi wanasema sisi tunaabudu katika kanisa fulani, sisi tunaabudu katika sinagogi fulani. Yote hayo yalikuwepo, lakini Yesu alienda zaidi akasema saa inakuja ambao hamtamwabudu Mungu katika mlima huu. Alisema kwamba sio sehemu, what matters is not a place, ni nini ambacho kinaenda kufanyika kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ibada sio tu kuhusu nyumba pale ambapo ibada inafanyika. Ibada ni kuhusu kwanza moyo au roho za watu wanaoenda kuitoa hiyo ibada kwa Mungu.
Jambo la pili, Yesu alimwambia ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa hiyo ni lazima umjue Mungu ambaye unaenda kumfanyia ibada. Ndio maana nimetangulia kusema watu wengi wanatoa ibada kwa miungu ambayo hawajui kama wanatoa, ila ndo wanatoa ibada. Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 32, pati ya pili anasema bali watu wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu. Sio tu Mungu wa mbinguni, hata hii miungu mingine midogodogo isiyokuwa na nguvu, watu wanaoifanyia ibada na anajua kabisa ninatoa ibada kwa Mungu fulani, lazima wanapata matokeo. Kwa upande wa Wakristo na waamini waliookoka, wanapaswa kujua Mungu wanayemfanyia ibada ni Mungu yupi? Ni Mungu huyu, Mungu wa mbinguni, ambaye Yesu alisema huyu Mungu nimempresent vizuri. Yohana 14 mstari wa 9 anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Na mstari wa 6 anasema mimi ndo hiyo njia, kweli na uzima ya kufika kwa Baba. Lakini jambo lingine Yesu anasema saa inakuja, lakini hata sasa hivi ipo. Muda wa ibada ni sasa. Hatusubiri siku fulani, tuondoke kwenye zile argument ambazo watu wanazo. Siku ya kuabudu ni lini? Ijumaa, Jumamosi au Jumapili? Yesu hakusema saa ya kuabudu ni Jumatatu. Alisema saa inakuja na sasa ipo. Kwa hiyo muda wa kumfanyia Mungu ibada ni muda ule ambao moyo wako umekaa kwenye mkao wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na sio mwili wako umeiadhimisha siku fulani. Siku ni sahihi kwa namna ya kutengwa na watakatifu. Watakatifu wanakusanyika siku fulani, lakini suala la kumfanyia Mungu ibada ni zaidi ya siku, ni saa ambayo ni sasa. Ninaamini umebarikiwa na nimekufundisha kwa habari ya ibada, kumtolea Mungu ibada kama Kristo. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.